Mambo vipi mkuu?
Eh bwana, poa.
Za jioni.
Safi safi mkuu.
Sawa sawa. Mkuu, mimi nilikuwa na swali langu kubwa sana juu yako. Ye, wewe unahisi Diamond Platnumz kuhamia nchini Kenya au kuhamia nchini Rwanda ni sahihi yeye baada ya kufungiwa mziki?
Unajua Tanzania ni nchi huru na Kenya pia ni nchi huru, na katika kuenzi umoja wa Afrika Mashariki huenda ikawa ni sahihi kwa yeye kuhamia kule ili kudumisha undugu, na pengine labda akaamua kwenda kufanya mziki kule, lakini pia ni uhuru wake yeye kusema kama atahamia kule au atabaki hapa. Lakini mimi kama mimi naona sio sawa, kwa sababu yeye atabaki kuwa Mtanzania na ili kwa ajili aendeleze uzalendo ni muhimu kama angeendelea kubaki hapa na angekomaa, angefanya mziki hapa hapa.
Salama kabisa. Kwa majina matatu naitwa John Wilfred Ngalaba, mimi ni mkulima.
Okay, John Frame Ngalaba, tumesikia kwamba Diamond amefungiwa na BASATA kwa kipindi ambacho hakijulikani. Swali langu mimi ni moja, endapo ukisikia Diamond anataka kuhamia Kenya au Uganda, kwa wewe maoni yako ni nini?
Kwanza kufungiwa, kitendo cha kufungiwa BASATA ni kitendo cha kuhuzunisha sana, ambapo Watanzania wengi na imani hawajakifurahia au hawajaafikiana nacho, kwa sababu ni msanii mkubwa kwa tasnia ya muziki, na kitendo cha kuhamia kama inavyosemekana au tetesi kuhamia Kenya ni kitendo cha masikitiko makubwa, kwa sababu tunapoteza asilimia kubwa sana ya mapato ambayo anachangia kama Diamond, msanii mkubwa wa kimataifa. Nadhani hiyo ni moja sababu, na pia tunamtumia kwenye masuala mbalimbali kwenye kupeperusha bendera yetu ya Tanzania kama taifa letu. Kwa hiyo kwenye mambo kuna mambo mengi sana tutapoteza kupitia hiyo kitu ambacho katokea kumhamisha kuhamia nchi nyingine.
Kwa wewe labda una maoni gani kwa BASATA na uongozi mzima wa WCB Wasafi?
Kikubwa nadhani ni kukaa kujadiliana jinsi gani wanaweza kulimaliza hiyo tatizo. Isifanyike kama fitna au isifanyike, unajua BASATA wanasimamia ni kama wazazi kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo wajishushe, kikubwa kama WCB wajishushe, waone uwepo wao, umuhimu wa uwepo wao, then wakae chini waweze kulimaliza hiyo tatizo, itatue. Nadhani hayo.
Asante sana wewe.
Asante sana mkuu.
Vipi mkuu?
Bwana fresh.
Mzima kabisa.
Mzima tu.
Poa poa. Kwa majina unatambulika kama nani?
Bwana tu Ali.
Bro Ali, mimi leo nilikuwa nataka nifahamu wewe kusikia Diamond Platnumz leo hii amehamia nchini Kenya au Rwanda, wewe unahisi ni sahihi kuchukua maamuzi yako?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Yeye ni Mtanzania.
Sawa, kama Mtanzania sasa anaona labda mziki wake umefungiwa Bongo hapa, kwa hiyo anaona akisogea Kenya nini mziki wake utaendelea.
Hawezi kutoka kule kwa sababu amemkataza.
Unasema?
Amemfungia.
Sawa, yeye anaona akihamia Kenya anaweza akafanya mziki wake ukaendelea kwa sababu yeye amefungiwa Tanzania, hajafungiwa Kenya.
Kama anaenda kibiashara fresh anaweza kafanya tu sehemu yoyote.